Karibu katika sehemu ya mwisho ya makala yetu inayochambua na kuelezea vitu vilivyosababisha vifo vya watu wengi duniani. Kwa faida ya yule ambaye alishindwa kufuatilia sehemu zote zilizopita, basi nikukumbushe tu kuwa tulianza na magonjwa ambapo tuliona magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Tukatazama kuhusu ajali ambapo tuliona ajali za moto, ajali za majini, ajali za treni, ajali za ndege pamoja na ajali za barabarani. Leo tunaenda kumalizia na vita na ugaidi. Idadi ya watu waliokufa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria imekaribia 400,000 tangu vilipoanza muongo mmoja uliopita, na hadi sasa hakuna ishara ya lini vita vitamalizika. Kwa mujibu wa shirika la kufuatilia haki za binadamu la Syria lenye makao yake nchini Uingereza, idadi kamili ya watu waliopoteza maisha yao kwenye vita hivyo inasemekana ni zaidi ya watu 388,000 kufikia tarehe 13 Machi mwaka 2021, mwaka wa 10 kamili tangu mapigano hayo yaanze. Ripoti ya tarehe 14 Oktoba mwaka 2017 inasema idadi ya vifo vilivyotokana na shambulizi baya zaidi la bomu kuwahi kushuhudiwa nchini Somalia imeendelea kuongezeka na kufikia watu 358 huku zaidi ya watu 228 wakijeruhiwa. Serikali ya nchi hiyo imefahamisha ongezeko ambalo ni kubwa katika maafa hayo. Jumla ya takriban watu milioni 60 walikufa kutokana na vita ya pili ya dunia. Makadirio hutaja wanajeshi milioni 25 na raia milioni 35. Taifa lililopoteza watu wengi ni taifa la Urusi. Walikufa kati ya milioni 20 hadi 28, idadi kubwa wakiwa raia. Takriban watu milioni 10 waliuawa na Wajerumani au walikufa kutokana na kutendwa vibaya nje ya mapigano, kama vile milioni 6 za Wayahudi, wengine wa Poland, Warusi, Wasinti na walemavu. Kati ya mwaka 1905 na mwaka 1907 vita vya Majimaji vilishika kasi na vilikuwa mojawapo ya vita vikuu dhidi ya ukoloni barani Afrika. Inakadiriwa kwamba kati ya watu 180,000 hadi 300,000 walifariki dunia wakati wa vita vya Majimaji, huku sababu nyinginezo kama njaa na magonjwa zikichangia zaidi watu kupukutika. Katika vita ya Kagera watu takriban 5,000 walipoteza maisha, watoto wengi waliachwa yatima na wengine walibaki wakiwa wajane. Amani na utulivu katika nchi mbili kubwa za Afrika Mashariki ilikatizwa ghafla tarehe 7 mwezi Agasti mwaka 1998 wakati mashambulizi yaliyopangwa na kutekelezwa na kundi la kigaidi yalipotokea katika balozi za Marekani katika miji ya Nairobi na Dar es Salaam. Shambulizi la Kenya lilisababisha vifo vya watu 213 na zaidi ya watu 4500 kujeruhiwa, ili hali nchini Tanzania watu 11 waliaga dunia na 85 kujeruhiwa. Utafiti mpya uliochapishwa Disemba 9 mwaka 2017 unaonyesha kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 380,000, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuliko iliyokadiriwa awali na zaidi kuliko wale waliouawa kwenye mzozo wa Syria. Katika kipindi cha takriban siku 100 kuanzia kuuliwa kwa marais Juvenal Habyarimana wa Rwanda na Cyprien Ntaryamira wa Burundi tarehe 6 Aprili hadi katika mwezi Julai, takriban watu 800,000 hadi milioni 1 waliuawa au karibu 20% ya idadi ya watu nchini Rwanda wakati huo. Watu zaidi ya 276 walithibitishwa kufa na wengine zaidi ya 300 walijeruhiwa baada ya shambulio baya zaidi la bomu la kutegwa kwenye lori kuwahi kutekelezwa mjini Mogadishu nchini Somalia. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud Alitoa maelezo kuhusu idadi ya wanajeshi wa Kenya waliofariki kufuatia shambulio hilo la Al-Shabaab katika kambi yao huko El Ede mwezi wa kwanza mwaka 2016. Rais huyo alitoa idadi hiyo kuwa ni kati ya wanajeshi 180 na 200 katika mahojiano na runinga moja ya Somalia inayoitwa Cable TV. Wapiganaji hao wa Al-Shabaab wamesema kuwa wanajeshi wake 100 walifariki. Zaidi ya watu 3,000 walikufa kutokana na shambulio la 11 Septemba 2001 baada ya ndege 4 kutekwa na kikundi cha kigaidi cha Al-Qaeda na kurusha ndege hizo wakilenga nchini Marekani, ikiwemo majengo mawili marefu ya biashara yaliyokuwa eneo katika wilaya ya kiuchumi ya Manhattan huko New York City. Huku zaidi ya waokoaji 400 walikufa mjini New York siku hiyo. Wengine wao walikuwa kutoka kikosi cha zimamoto. Umoja wa Mataifa unasema vita vya kikabila magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilisababisha vifo vya takriban watu 890 katika muda wa siku tatu za mwezi Disemba mwaka 2018. Vita kuu ya Patriotic ilisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 8.6. Wanajeshi 17 na zaidi ya wanamgambo wa Kiislamu 100 waliuawa Jumatano Julai 1 kaskazini mwa eneo la Sinai nchini Misri. Umoja wa Mataifa unasema kuwa idadi ya watu waliouawa nchini Afghanistan iliongezeka kwa asilimia 400 mwaka 2015 na kufika kiwango kikubwa kabisa. Watu 3,500 waliuawa na 7,500 walijeruhiwa. Napenda kukushukuru wewe uliotoa muda wako kuwa na sisi tangu mwanzo wa makala hii mpaka sasa tulipofika tamati. Nikukaribishe tena kuendelea kuwa na sisi katika vipindi vingine vitakavyoendelea. Napenda pia kukupongeza kwa kuvuka mwaka 2021 ambao ulisemekana kuwa miongoni mwa miaka yenye misukosuko mingi. Nikuombee kila la heri katika mwaka huu mpya wa 2022, ukawe mwaka wa mipango mingi na jitihada nyingi za kufikia malengo yako uliyojiwekea. Barikiwa sana. Imeandaliwa na Emmanuel Deogratias. Unaweza kumfollow katika mitandao yote ya kijamii, anatumia jina la Ima de Brest, na mimi ni Dennis Denominator.